Takribani watu watatu wameuawa na wengine 7 kujeruhiwa baada ya mabomu kurushwa katika maeneo yaliyopo karibu na ikulu ya rais ya Somalia huko Mogadishu. Chombo kimoja cha habari nchini humo kimetoa taarifa hiyo na kuripoti kwamba takribani makombora matatu yalirushwa alfajiri ya kuamkia leo kwenye wilaya mbili zilizopo nchini humo. Kwa mujibu wa chombo hicho cha habari, kombora moja lilirushwa na kushambulia kitongoji cha Casa-Italia na kuua watu watatu huku wengine watatu wakijeruhiwa. Kombora la pili lilishambulia nyumba moja iliyopo katika kitongoji hicho na kujeruhi raia wanne, huku kombora la tatu likishambulia eneo lililopo kwenye mnara. Taarifa inaeleza kwamba hakuna kundi lolote linalodai kuhusika na mashambulizi hayo, japokuwa siku za nyuma wapiganaji wa ALSHABAB walishambulia maeneo yaliyopo karibu na ikulu ya rais. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunatumia jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.